Mahali hapa kwa sababu yote yanawezekana kwako, maana wewe ndiye uliyekuwepo jana, uko leo na utaendelea kuwepo milele yote.
Kwa wewe ndiye mkuu wa Mungu ya milele yote.
Baba, ninalibariki jina lako na kulitukuza, kwa maana wewe umekuwa Mungu nasi tumeendelea kuwa watoto kwako.
Bwana, kwako yote yanawezekana. Ndiyo jina lako, twaliinua jina lako Bwana katika kizazi cha Yesu.
Baba, asante kwa ajili ya jioni ya leo, umetuleta tena watoto wako wa kike na wa kiume, kwa sababu tunalo neno kwa ajili ya maisha yetu.
Asante Bwana kwa ajili ya jioni ya umetuleta mahali hapa Bwana kwa ajili yako kibali chako Bwana. Tumekuja kupokea neno lako kutoka kinywani mwako.
Nami kama mtumishi wako, e Bwana, tazama ni majira haya ninapokwenda kusimama kwa ajili ya makusudi yako Kristo, na kusihi katika jina la Yesu ukajifunue, ukaonekane, ukadhihirike.
Bwana, Roho Mtakatifu atufikie ndani ya mioyo yetu, mawazo yetu tutawala Bwana, tuelekeze mbele zako Bwana, ukatumie masikio yetu kukuona napoenda kusikiza neno lako Bwana, ikatende sawasawa kwa ajili zako Bwana, tujazie moyo wako Bwana, tukubariki jina lako katika jina la Yesu Kristo.
Ruhusu makusudi yako e Bwana yakaende katikati yetu, tukakuone wewe sawasawa na utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu kwa sababu hakika utatembea pamoja nasi, uso wako utakwenda pamoja nasi, nawe utatupa raha.
Maana Bwana unaenda kunena nasi jioni ya leo, utaenda kusema nasi jioni ya leo.
Pokea sifa, pokea heshima, pokea adhama, pokea matukuzo, pokea na mashangilio katika jina la Yesu, amen.
Pokea sifa na utukufu Bwana. Ee Bwana,
Pigia Yesu makofi. Haleluya. Kichwa chetu cha somo kinasema uwe mwenye kukesha. Na wasomaji wa Biblia wanafahamu kwamba barua hii ama waraka huu uliandikwa na mtumishi wa Mungu Yohana wakati akiwa katika kisiwa cha Patmo. Yohana alipewa nyaraka 7 kwenda kwa makanisa. Bwana asifiwe. Na moja ya kanisa ilikuwa ni kanisa la Sardi. Na Biblia inasema haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho 7. Bwana asifiwe. Na asubuhi nilisema maneno haya leo hayako kwa kanisa la Sardi, yako kwako, yako kwangu. Kwa hiyo tunapojifunza, hatujifunzi kwa sababu ya Sardi, tunajifunza kwa sababu yangu, tunajifunza kwa sababu yako. Haleluya, haleluya. Na mtumishi wa Mungu wakati anafunuliwa mambo haya katika ulimwengu wa roho ili awaandikie kanisa la Sardi, kimsingi hakuwa katika hali nzuri sana, kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha msingi mpito wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na nikasema ukiona neno roho kwenye Biblia limeanza kuandikwa kwa ara kubwa, unapaswa kujua kwamba roho anayesemwa hapo ni roho wa Bwana. Lakini ukiona imeanza kuandikwa kwa ara ndogo, ujue roho inayozungumziwa hapo ni roho za miungu wengine. Kwa hiyo katikati ya barua hii unaona maandiko yanasema na hizo roho 7, na hiyo roho imeanza kwa ara kubwa. Kwa hiyo ni Mungu anaachilia ujumbe kwa kanisa la Sardi kwa habari ya mambo ya mtu ndani yake, kwamba uwe mwenye kukesha, kwa sababu na yajua matendo yako. Kuna mahali unaonekana kwamba una Mungu au una jina la kuwa hai, lakini umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Na nilisema hivi, kwa nini anasema unaonekana kuwa na jina lililo hai lakini umekufa? Kwa sababu binadamu ni roho na binadamu ni mwili. Unaweza ukamwona mtu anatembea namna hii katika ulimwengu wa damu na nyama, ukafikiri huyu mtu ni mzima kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, kwa sababu pia anakuja kanisani. Lakini kumbe katika ulimwengu wa roho viko vitu vimeshakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu anasema basi uwe mwenye kukesha, kwa sababu unaonekana kuwa hai lakini umekufa. Sasa kesha basi, ili ukayaimarishe yale machache ambayo na yenyewe sasa yanataka kufa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema hivi hata asubuhi, unaweza kuwa unaishi hivyo unavyoishi, lakini kuna baadhi ya mambo yalishajifia kabisa kwenye maisha yako, maana vile yalitakiwa kuwa sivyo yalivyo.
Nikatoa mfano nikasema, kwa mfano, fikiria watu ambao wanaitwa ni wanandoa, lakini wana ugomvi mkubwa sana wa ndani, lakini nje wanaonekana wako salama. Hii iko sana kwa watu wengi. Bwana asifiwe. Iko sana kwa watu wengi, especially Wakristo. Wakristo wengi waga tunatamani kuficha aibu. Kwa unakuta kwa nje watu wanaonekana wako salama sana, lakini kwa ndani kwenye uhalisia wa ndoa kumbe watu walisha kufa. Ndio neno linaenda kwa sauti ambayo ni mimi na wewe leo, kwamba yako mambo yanayotaka kufa, uwe mwenye kukesha basi, ili ukayaimarishe hayo mambo yanayotaka kufa majira na wakati huu. Ninachokiamini, semina hii imekuja majira haya na wakati huu kwa kusudi la kumpata mtu mmoja ambaye mambo yake baadhi yanataka kufa, na neno linapokuja linakuamsha tena ili usimame kuhakikisha kwamba hakuna jambo linakufa katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu amekwenda kusali kwenye bustani ya Getsemane, mapema sana wakati anajiandaa kwenda msalabani. Haleluya. Biblia inasema alichukua wanafunzi wake watatu, Petro, Yakobo na Yohana, akaenda nao mpaka pale bustanini. Alipoenda nao mpaka bustanini, akawaacha. Biblia inasema kiwango cha kutupa jiwe. Yeye akajitenga nao, akaanza kuomba. Aliporudi kuwaangalia wale wanafunzi, maandiko yanasema aliwakuta wamekwisha kulala usingizi. Wakati anawaamsha akawaambia, kesheni basi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kesheni muombe. Hamkuweza kuomba hata kwa muda wa lisali moja. Mbona mmelala? Kwa nini hamkuweza kuomba? Kwa tunapoongea kwa habari ya kukesha, kimsingi tunaongea kwa habari ya nguvu iliyofichwa kwenye maombi. Bwana asifiwe. Ndio kichwa kikuu, kwamba ifahamu nguvu iliyofichwa kwenye maombi. Ifahamu thamani iliyofichwa kwenye maombi. Tunaposema uwe mwenye kukesha, huwezi kukesha umekaa. Amen. Yesu anawaambia hamkuweza kukesha. Thamani iliyofichwa kwenye maombi ambayo kanisa kwa kiwango kikubwa inawezekana hawalijui. Nguvu ya maombi imebeba mambo gani ya msingi katikati ya maisha ya Mkristo? Na asubuhi nilisema hivi, maadamu tumeamua kuwa Wakristo, basi uwe na uhakika hakuna jambo litasogea kwenye maisha yako pasipo nguvu ya maombi. Hakuna. Kwa sababu shetani hashughuliki na mtu ambaye sio Mkristo. Maana hata wewe huwezi kupambana kutafuta kitu ambacho unacho ndani tayari. Huwaga unahangaika kutafuta kitu ambacho bado hujakipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku zote shetani anahangaika, anapambana, si kwa ajili ya wapagani, si kwa ajili ya wachawi, si kwa ajili ya walevi, si kwa ajili ya watu wasiomjua Mungu. Mahangaiko ya shetani usiku na mchana ni kwa ajili yako wewe ambao umeamua kusema, mimi nimeamua kuwa Mkristo, nataka niishi Kikristo, nataka nitembee na Kristo, nataka nimjue Mungu sawasawa. Huyo ndiye anayepata shida kwa shetani. Shetani hahangaiki na mtu asiyemjua Mungu hata siku moja, kwa sababu ni wa kwake, tayari anamiliki, yuko kwenye himaya yake. Ahangaike kufunguka naye wa nini wakati tayari ni wa kwake? Anayehangaika naye ni wewe. Kwa hiyo chochote unataka kukivusha katikati ya maisha uliyo nayo, akili yako leo natamani ifunguke kwamba hakuna jambo linaweza likapita pasipo nguvu ya maombi itokayo ndani yako, itakayokupa uwezo na mamlaka wa kuyasukuma yale ambayo yamesalia nayo yanataka kufa. Lakini neno linakuja leo linasema uwe mwenye kukesha ili Namna gani? Kwa njia ya kuomba. Nataka jioni ya leo nikufundishe pointi 4 zinazosema kwa nini umuhimu wa maombi. Kristo apewe sifa. Kwa nini tujifunze maombi? Kwa nini? Kwa nini unatakiwa kuwa mwombaji? Haleluya. Kristo apewe sifa. Sababu ya kwanza, maombi yanasababisha nguvu ya Mungu ikuvushe pale unaposhindwa. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanasababisha nguvu ya Mungu ikuvushe pale unaposhindwa. Kristo apewe sifa. Siku zote mtu anapoomba, anaomba katika ulimwengu wa damu na nyama kwa kutumia akili na ufahamu, lakini kwa imani akijua kwamba yuko Mungu katika ulimwengu wa roho ambaye ndiye ninampelekea haja hii niliyo nayo. Kwa siku zote unapoomba, kinachotokea ni kwamba nguvu ya Mungu inashuka kwa sababu ya maombi. Bwana asifiwe. Nguvu ya Mungu itashuka kwa sababu mwanadamu ameomba. Jifunze kitu kuanzia Ufunuo mpaka Mwanzo. Sikuwahi kusoma mahali popote ambako mwanadamu alikuwa anataka kuvuka na Mungu alishuka akamvusha pasipo mwanadamu kupeleka hoja kwenye madhabahu ya Baba na kumwambia Baba, nimeleta hoja hii. Sisi wana wa Israeli tumekaa Misri miaka mingi, utumwa wa matofali umetuchosha. Biblia inasema nao Israeli wakamlilia Bwana. Walipeleka hoja kwa njia ya maombi. Walipopeleka hoja kwa njia ya maombi, nguvu ya Mungu. Kumbuka kwa nini ninasema nguvu. Mungu sio mwanadamu anayeweza kushuka kama mimi nilivyokuja leo paradiso. Mungu ni roho. Kwa anachokifanya, anaachilia nguvu yake inashuka mahali kwa mtu aliyeomba, anataka avushwe kutoka moja kwenda hatua nyingine. Kwa ile nguvu inaposhuka inasababisha mabadiliko yatokee. Mabadiliko yanapotokea ndio utasikia watu wanasema tumemuona Bwana ameshuka kutuvusha. Ndio maana Israeli walipovuka bahari ya Shamu, Miriam akaimba wimbo wa kumsifu Bwana kwa sababu Bwana amewashusha, amewavusha. Lakini waliomba. Kristo apewe sifa. Waliomba. Hakuna mahali nguvu ya Mungu inateremka ikamsaidia mwanadamu pasipo mwanadamu kuitaka hiyo nguvu kwa njia ya maombi. Zaburi sura ya 50. Nisome tena hapo alafu tutaendelea mbele kidogo. Ule mstari wa 15, Biblia inasema ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Ukaniite siku ya mateso. Kumbuka pointi yetu inasema maombi yanasababisha nguvu ya Mungu kukuvusha pale ambapo unatamani kuvushwa. Na kwenye Ufunuo tumesoma Biblia inasema uwe mwenye kukesha ili ukayaimarishe yale yanayotaka kufa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ukaniite siku ya mateso, alafu Nitakuokoa na wewe utanitukuza. Sijawahi kuona mahali popote mwanadamu aliamua kuchukua hatua ya kumwita Mungu hata kwenye Biblia, halafu Mungu akae kimya asishuke. Labda kuwe na miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna ibada nyingine ambayo inaweza ikamzuia Mungu, ndiyo Mungu anaweza asishuke kwenye hiyo ibada ambako ameitwa. Kristo apewe sifa. Anasema ukaniite siku ya mateso. Mimi sifahamu wewe unapita wapi. Mimi sifahamu jambo gani limekufa kwako. Mimi sifahamu shetani anakuotea wapi ili aharibu na lile lililosalia. Mimi sifahamu ni njia gani unatembelea. Unajua wewe ndio shahidi namba moja wa mambo yako na maisha yako. Huwaga ninasema hata mume wako anaweza asiwe shahidi wa kile kilichoko ndani yako. Kwa hiyo kama wewe ndiye shahidi, wewe ndio unaweza ukachukua hatua stahiki ya kuitafuta nguvu ya Mungu ishuke mahali ambapo unataka ishuke. Bwana asifiwe. Halafu anasema nitakuokoa. Tumesema maombi yanasababisha nguvu ya Mungu inashuka. Kumbuka mambo haya ni kwa imani. Unajenga msuli wa imani. Ukishajenga nguvu ya imani, unaamini kabisa kwamba Mungu atashuka hapa. Unakaa katika kumwita. Uwe na uhakika pale utakapomwita Mungu atateremka, na anaposhuka jua anaiachilia nguvu yake ili ikusogeze hatua nyingine. Kristo apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu sura ya 22. Kitabu cha Ayubu. Pointi ya kwanza, maombi yanasababisha Mungu akuvushe. Haleluya. Ayubu 22 na ule mstari wa 27. Utamwomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako. Haleluya. Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Haleluya. Utamwomba yeye. Ni lazima mwanadamu uombe unapotaka jambo fulani litendeke katikati ya maisha yako. Kitu kikubwa ambacho kinatugharimu Wakristo wengi wa kanisa la leo, tumekuwa waombaji wa mihula au waombaji wa vipindi fulani. Kwa mfano, tunapokuwa na semina, ndio utakuta watu wanaomba kabisa, tena kwa moyo wa dhati na kwa kung'ang'ania na kwa kuzingatia, kwa sababu tuna semina. Wakati semina inapoisha, Wakristo wengi tulionao, wengi na maombi yanakomea hapo. Kwa tumekuwa na waombaji wa mihula fulani fulani. Biblia inasema utamwomba yeye. Amen. Utamwomba yeye naye atakusikia. Sehemu nyingine Biblia inasema ombeni bila kukoma. Rafiki yangu, lolote unaloliona gumu kwako ni gumu kwako kwa sababu hujaweka nia ya kulishughulikia sawasawa, ili kwamba nguvu ya Mungu ishuke kulitatua hilo. Maana kuna jambo umeshapambana nalo sana kimwili, kama ni vikao umeshakaa sana vikao, kama ni kutafuta kwa watu umeshakwenda kwa baba kwa mtu ambaye unajua kabisa huyu ni muhusika na ana uwezo wa kunisaidia, na bado hukusaidiwa. Unapoona mambo yamegoma kiasi hicho, tafuta akili ya tatu ambayo ni akili ya Tafuta jicho la tatu ambalo ni jicho la kiroho. Hilo nalo linapatikana rohoni kwa mtu aliyeamua, maana sio kila anayeomba anaomba. Kristo apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna familia zina magomvi, mmeshakaa sana vikao vya kusuluhishwa sana, mmeshapatanishwa mno, lakini kadri mnavyopatanishwa ndivyo hali inavyozidi kuwa mbaya. Usipojifunza kuitafuta suluhu kwa kutumia nguvu ya Mungu ambayo itashuka kwa sababu wewe umetumia nguvu ya maombi kumshusha Mungu, hutakaumaliza huo ugomvi, hutakaumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Hutakaumaliza hiyo shida ulio nayo. Kuna mtu ni mgonjwa, ameshatibiwa sana. Kila ukienda hospitali unaambiwa leo una kitu hiki, ukienda kesho unaambiwa una kitu hiki, baadaye wanakwambia hatuoni ugonjwa. Niwahi kuhudumia binti mmoja, Bwana Yesu asifiwe, ameshalazwa hospitali kubwa unazozijua wewe nchi hii. Wamefika mahali wamechoka, na siku anatoka hospitali kubwa kabisa Tanzania. Bwana asifiwe. Ule muda tu wa kusafiri kutoka hospitali mpaka kufika nyumbani, mwili wote umevimba, hata kukanyaga hawezi, lakini ameshakaa hospitali miezi 6. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni kesi ya miaka karibia 3 4 huko nyuma. Na mimi nakumbukaga ile kesi nilipalaluanga mimi. Wakati nimeanza kuomba naye kwa mara ya kwanza, haikuwa kesi nyepesi. Bwana asifiwe. Baadaye wakaniogopa. Najua mtumishi ukishagusa madhabahu za watu, kuna watu wanakukimbia vizuri mno. Na mimi mtu akishanikimbia unamwacha apambane na hali yake kwanza. Kwa hiyo wakawa kama vile wamenikimbia. Lakini baada ya mahangaiko ya miaka kama sio 3 4, Kristo apewe sifa. Siku amerudi kutoka hospitali kubwa, alafu ndio mauvimbe yakaongezeka mwilini, miguu imevimba, hata kuvaa kanda mbili hawezi. Ndio wakapata wazo, hebu mtafute mtumishi. Nikapigiwa simu, nikamwambia njoo. Akatoka kule anakoishi akaja nyumbani kwangu. Kristo apewe sifa. Wapendwa, haikuwa kesi nyepesi. Yaani kesi kama hii utameza sana dawa. Nishawahi kuambia watu, sikatai, magonjwa yapo na yanatibiwa na madaktari wamesoma na watu wanapona, lakini sio kila ugonjwa unaosikia duniani basi ukaamini kwamba ni ugonjwa. Kuna jambo linahitaji nguvu ya Mungu iingilie kati, kwa sababu kuna nguvu iliyosababisha hilo jambo likakaa kwa huyo mtu. Bwana asifiwe. Ilikuwa mkiingia kwenye maombi unasikia mimi mzimu wa bibi, mimi mzimu wa bibi. Kwa nini? Sitaki azae. Sasa umevimba mwili mzima, saa ngapi unabeba mimba? Bila nguvu ya maombi yanayoweza kumshusha Mungu, huo mlolongo mrefu namna hii hutakaa upatie majibu duniani. Hutakaa ujue chanzo cha mateso ya huyu mtu kimefichwa hapa, kama sio nguvu ya Mungu kushuka katikati ya jambo lililokwama akapiga hizo roho, alafu siri zilizositirika katika ulimwengu wa kiroho zikaja dhahiri. Zinapokuja dhahiri, ukapata nguvu ya Mungu ukamtoa huyo mtu kwenye hicho kifungo. Usitarajie hii kesi kuisha duniani. Utameza dawa zote zilizowahi kutengenezwa huku duniani na utakao upata majibu ya kupona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasemaje? Ukaniite tu, utamwomba yeye. Unajua ni rahisi sana haya maneno waga tukiyasoma. Utamwomba yeye na yeye atakusikia. Hivyo tu.
Yaani usitafute neno lingine. Yaani ni kumwambia tu niko hapa na kuhitaji, nataka kuvuka mahali fulani, nimekwama na itaka nguvu yako. Utamwomba yeye na yeye atakusikia. Hivyo Yesu Kristo apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka, nguvu ya maombi iliyoko ndani yako itasababisha nguvu ya Mungu ishuke ili ikusaidie. Kuna jambo huliwezi. Kama unabisha, we jaribu kutafakari. Jambo gani umeshapambana nalo kwa muda mrefu na bado huoni majibu? Sana unafika mahali unachoka. Kuna watu wanafikaga mahali wanasema, si afadhali tu niwe mpagani sasa, maana Ukristo unanisaidia nini? Haleluya, Bwana asifiwe. Ishushe nguvu ya Mungu kupitia nguvu iliyofichwa kwenye maombi. Utamwomba yeye, yeye atasikia. Anaposikia ataachilia nguvu. Pointi ya pili, utasababisha Mungu atukuzwe pale anapojibu maombi. Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Utasababisha Mungu atukuzwe pale anapojibu maombi yako. Amen. Kitabu cha Injili ya Yohana, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 15. Haleluya. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 15 kuanzia mstari ule wa 8. Biblia inasema hivi: kama vile Baba alivyonipenda mimi, mimi nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hivyo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yangu na furaha yenu itimizwe. Na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi na makutano. Kianzia pale juu, anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima, na sisi watu ni matawi. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukianzia ule mstari wa 8 anasema kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Halafu mkizishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mkizishika amri zangu, kaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Mstari wa 11. Haya nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Unapokaa kwenye maombi ukamsikiliza Mungu sawasawa, Bwana asifiwe. Kinachotokea, furaha ya Mungu inatimizwa, kwamba nililokusudia litokee limefanyika. Lakini wewe pia utafurahi kwamba jamani, namshukuru Mungu, nilikuwa na jambo fulani, Mungu amenitendea. Ile furaha itakayokuja ndani yako itafanya Mungu atukuzwe. Maana sijawahi kuona mtu ametendewa jambo akakaa kimya. Mtu akikutendea jambo, uwe na uhakika utasimama useme, wapendwa, namshukuru Mungu, nilikuwa na jambo fulani, lakini Bwana amenitendea, amenivusha kutoka hatua moja, amenipeleka hatua nyingine. Ile furaha ya kumtukuza Bwana, uwe na uhakika watu watapiga makofi, watasema hakika huyu ni Jambo fulani. Jifunze kitu kwa taifa la Israeli. Wakati Mungu alipowavusha pale bahari ya Shamu kwa sababu ya maombi ya Musa, hawakuomba Israeli wote bahari ya Shamu, aliomba Musa peke yake. Maana Israeli walichokifanya, walikuwa wananung'unika, umetutoa Misri kuliko kuwa na chakula na masufuria ya vitunguu saumu, kwa nini kutuleta hapa ili tufie hapa? Kwani Misri hakukuwa na makaburi ya kutuzikia hadi utulete hapa kwenye bahari ya Shamu tufie hapa? Kwa nini? Mbele kumejaa maji, nyuma jeshi la Farao linakuja, kwa hawana mahali pa kukimbilia. Yumkini kuna wakati unafikaga kwenye hiyo hatua. No, fahamu ya kwamba unapofika baharini, Mungu akikuvusha salama kwenye hiyo bahari, uwe na uhakika kuna utukufu wa Mungu utashuka. Kristo apewe sifa. Musa peke yake akaona tofauti na Israeli wote, akarudi kwenye ulimwengu wa roho, akaitumia nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi ikamshusha Mungu. Nguvu ya maombi ikashusha nguvu ya Mungu katikati ya bahari. Musa anasema umetutoa salama, kwa nini utuache tufe hapa bahari ya Shamu? Bwana Yesu asifiwe. Akamkumbusha agano alilolifanya na baba yake Ibrahim na Yakobo na Isaka. Alipomkumbusha agano, Mungu akaingilia kati. Anamwambia Musa, waambie Israeli waendelee mbele, wasonge mbele, maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Inawezekana kuna Wamisri wamekaa kwenye maisha yako leo. Nataka nikupe nguvu iliyokaa ndani ya Musa. Musa alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe tu, si kwamba alikuwa special sana, no, naye alikuwa ni mtu aliyekula chakula kama mimi na wewe. Alitumia nguvu ya maombi kuikomboa Israeli. Nguvu yako ya maombi itaponya kizazi cha kwenu. Nguvu yako ya maombi itaponya ukoo wa kwenu kwenye mila na desturi zisizofaa. Nguvu yako ya maombi itayavusha mambo yaliyokwama kwenye bahari ya Shamu. Mungu anateremka anamwambia Musa, Musa, umeshika nini mkononi? Akasema fimbo, piga maji. Biblia inasema alipoyapiga maji, maji yakagawanyika, Israeli wakavuka. Kwa nini? Nguvu ya maombi inashusha nguvu ya Mungu. Mungu hakushuka physically kimwili, bali aliruhusu nguvu katika ulimwengu wa roho ikashuka katikati ya bahari. Maana kilichopiga ni fimbo kwenye ulimwengu wa damu na nyama, lakini kilichofungua barabara ni nguvu ya Mungu iliyokaa kwa ile fimbo kupitia neno lililokuwa ndani ya Musa. Musa asingesema, Musa asingefanya, barabara isingetokea katikati ya bahari. Magumu mangapi yamekaa kwako? Kitu gani kimekukamata? Umefika mahali ukasema kwa kweli katika hili nimechoka. Israeli walichoka, hujaanza wewe. Walichoka kabisa, wakasema basi. Waliposema basi, Mungu akafanya njia, kwa sababu mtu mmoja alisimama. Hata kama watapona wengi, lakini uwe na uhakika kuna mmoja anayeweza kusababisha. Haleluya, haleluya. Lazima atokee mmoja anayesababisha wengi wapite salama. Na ndio maana hata Yesu peke yake alikufa msalabani, alafu wengi tumepita kwenye huo msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tu ndiye Mungu anayekutazama kwamba ndani yako kuna nguvu. Mungu anataka umshushe. Ukishusha nguvu, watu wanapoanza kusema kwa kweli, atukuzwe Mungu mbinguni na amani iwepo duniani, ametenda jambo kubwa. Watu wanapomtukuza Mungu, sifa zinarudi kwa Mungu. Uwe na uhakika itakuongezea imani ya wewe kuendelea kuomba, itakuongezea imani ya kutokukata tamaa majaribu yanapokuja, itakuongezea imani ya kusonga mbele kwa ushindi, kwa sababu kuna ushindi kwenye jina la Yesu. Kuna ushindi kwenye nguvu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo mtakatifu sura ile ya 5. Injili ya Mathayo mtakatifu sura ya 5, na tutasoma kuanzia ule mstari wa Kristo apewe sifa.
Sura ya 5 mstari wa 16. Biblia inasema mstari wa 16, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Sikiliza, huwezi kuishinda dhambi kama hutaki kuomba. Tunaelewana? Huwezi kushinda dhambi kama sio mwombaji. Huwezi. Huwezi. Huwezi kuyashinda mabaya kama utaamua kukaa kwenye maombi ambayo nguvu ya maombi inaishusha nguvu ya Mungu ndani yako. Nguvu ya Mungu ikishuka ndani yako ndio inakusaidia kuwa na akili timamu ya kujua hili ni baya, hili ni jema. Kwani hujajiuliza kwa nini Wakristo wanafanya dhambi wakati wako kanisani? Kwa mfano, kale kazambi ka uzinzi. Si watu wanauchapa sana uzinzi makanisani? Kwani kuna mtu asiyejua kwamba uzinzi ni dhambi? Sasa unajiuliza, hii inakuwaje na imekaaje? Bwana asifiwe. Ukikosa nguvu ya maombi, uwe na uhakika lazima shetani akupe kazi ya kufanya. Lakini unapopambana kwenye maombi, Mungu akakutendea jambo, ukaishinda dhambi, anasema nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wakiyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Mahali pasipo na maombi, uwe na uhakika kuna magomvi. Kristo apewe sifa. Unatamani kufaulu, acha maombi ya povu la sabuni. Si unajua sabuni ukimimina kwenye beseni ukafanya pa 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 pa, povu linapanda linajaa linajaa, beseni linajaa mpaka juu. Nipe dakika hizi linafanya, utakuta ni maji. Kwa hiyo walikuwa na nguvu ya kulia kwa sababu maji yametibuliwa, lakini ndani yao hakuna mizizi ya kuendeleza yale maombi. Hakuna sababu ya kuwafanya maisha yao yamtukuze Mungu moja kwa moja. Na hili ni jambo la mtu binafsi kuamua. Usiamue kwa sababu fulani kafanya fulani. Ukifanya kwa sababu fulani kafanya, uwe na uhakika utafeli. Utafeli. Kwa nini? Hutakuwa na mizizi, maana umeenda na mhemko. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema wayatazamapo matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.